Mike Sonko.
Na kuna msemo wazungu wanasema Rome wasn't built in a day. Rais ako na mwaka mmoja ndani ya ofisi, lakini watu wamepiga siasa mingi, wanaleta incitement mingi. Sijui Ruto must go where and is the president. Where? Hakuna mahali rais anaenda. Ako rais kwa miaka 5 na ingine 5. Amalize miaka yake 10. Ile mambo inaendelea ya kunyorosha uchumi wa taifa la Kenya. Hata wakati ya Uhuru Kenyatta ilifanyika. Ile shida tunaona sasa, sijui ya cost of living, haiko Kenya peke yake. Iko kila mahali ulimwenguni mzima. Kwanza ilikuwa ni ile vita ya Russia na Ukraine. Sasa kuna vita nyingine imekuja Palestine na Israel. Jana usiku mafuta yalishuka chini. Sijaona watu wakisherehekea kwa mabaa. Watu pesa ya pombe wako nayo, lakini pesa ya kunyorosha uchumi hakuna. Nchi leo zimeendelea duniani kama Thailand, Singapore, Umarekani, London, huko UK, wananchi hulipa ushuru. Na rais sio mtoto mdogo, tuko na rais mjanja, msomi, anaelewa. Sinaona kulikuwa na kelele ya mafuta. Sinaona jana mafuta yameenda chini. Hata hii kelele nyingine rais ataangalia na itaenda chini. Kwa hivyo yeye ako na mwaka mmoja kwa ofisi, tumpatie support. Anasikia zile kelele ziko, si hata kuna kelele ziko na rais anasikia. Kwa hivyo ataangalia ile ukarabati atafanya hapa na pale, maybe hii mwaka mpya unakuja, cost of living inaweza kwenda chini. Lakini tusianze kusema ati president must go. Ningependa kuambia president is not going anywhere. He is the head of state. Hiyo wakati nilikuwa shemeji yenu kidogo, nilikuwa na kamrembo wengine kutoka huku. Lakini nafikiri ameenda kufanya biashara ng'ambo sasa. Akakuja na rafiki yangu, alikuwa hustler kweli, hakuwa na kakitu. Tukafanya mchango mchango marafiki, tukampea, kila mwingine akampea, nyinyi mkamchangia, Mungu akamuonekania. Sasa amekuwa governor wa Kericho County. Kwa hivyo mimi naomba muendelee kumsupport. Nimeangalia sasa hii amepea huyu msichana wa shairi, amesema atamchukua, amepea mama mwingine pale 28,000. Hiyo ndio leadership. Wachane kudanganywa na mtu. Nikiwa governor was very popular, MP was very popular, senator was very popular kwa sababu ya kusimama na wananchi. Kwa hivyo governor, endelea na hiyo roho. Na mimi I'm sure 2027 utaendelea na kazi. Kwa Maskasu amesema yeye ni rafiki yako, anaja na hiyo kiti. Kwa hivyo kwa Maskasu wewe enda kuwa waziri huko juu. Na ule msichana Chemu anatoka kule Kapseret. Kwa hivyo napenda kuambia pia nyinyi wananchi, mshikilie viongozi wenu. Msiachilie viongozi wenu sababu pia wao wamesimama na nyinyi. Kutoka election ishe, huu ni mwaka wa kwanza. Viongozi wengi walaghai wametoroka ground. Hawakuji kusimama na mradi kama huu wa shule. Lakini viongozi wenu wako na nyinyi. Kwa hivyo mimi pia nyinyi nawaomba wakati ukifika mrejeshe mkono kwa hao viongozi wenu wako hapa.